Tanzania, wiki chache zilizopita nilizungumzia kuhusu matatizo na shida zinazotokea katika bara la Afrika, particularly katika nchi ya Tanzania, ambayo yanatokana hasa na usaliti. Leo ninapenda niendelee kuzungumzia swala la usaliti katika bara la Afrika. Swala la usaliti katika sura zote, swala la usaliti kwa sababu aidha ya kunyamazia mambo mabaya ambayo yanawaumiza wengine, au kushiriki moja kwa moja katika kuwaumiza wengine, au kuwarudisha nyuma wale ambao wanatafuta haki za wengine au kutetea haki na maisha ya wengine. Siku za miezi kadhaa kulitokea waraka wa maaskofu. Waraka huu ulikuwa unataka kulisisitiza taifa pamoja na viongozi wake kwamba katika nchi ya Tanzania kuwepo na haki, kwamba katika nchi ya Tanzania kuwepo na watawala wa sheria, kwamba katika nchi ya Tanzania kuwepo na mahusiano ya kisiasa na maonevu yasiyokuwa na maana ya kome. Lakini wakatokea wachache ambao ni miongoni mwa maaskofu, miongoni mwa viongozi wa dini, wakawasakama vibaya wale ambao walikuwa wameandaa waraka ule. Kwa maana nyingine, viongozi hawa waliowasakama maaskofu walioandaa waraka ule walikuwa wanataka kusema kwamba kupigwa risasi kwa Tundu Lissu ni jambo jema na liendelee. Kupotea kwa Ben Saanane na kuuawa kwake ni jambo jema na liendelee. Kuuawa kwa askari wanne pale benki na kusingiziwa ukuta ni jambo jema na liendelee. Kuuawa kwa watu huko Mkuranga na kwingineko na miili yao kupatikana ikiwa katika viroba imetupwa baharini ni sawa na viendelee. Mamia ya watu ambao wameuawa na kutupwa kwenye viroba ni sawa na yaendelee. Serikali kutumia nguvu kuumiza watu ikiwemo kuuawa kwa Akwilina Akwilini kwa kupigwa risasi na kisha baadaye kusingizia wengine kwamba ni mambo mema na yaendelee. Jambo moja ambalo lilinisikitisha na kusononesha sana moyo wangu, na nikawa mara nyingi nimetaka kulizungumzia nikasita. Nikawa nimetengeneza video ya kuzungumzia swala hili nikaifuta karibu mara 4. Ni swala la mchungaji mmoja wa Kijitonyama, sipendi nitaje jina lake, ambaye nilimpenda sana. Kila Jumapili nilikuwa namsikiliza kabla sijaenda kanisani kwangu. Nilikuwa nasikiliza kipindi chake kwanza. Lakini ile siku ya Pasaka ambayo ndiyo walitakiwa makanisa yote walikuwa wameagizwa kusoma ujumbe wa Pasaka, yeye kwa kushirikiana na Askofu Malasusa na wengine wakagoma kusoma waraka ule. Lakini kibaya zaidi, maana kugoma angeweza kawa na sababu nyingine nyingi na sababu nyingine pengine nzuri. Kibaya zaidi, mchungaji huyu alienda mbali, kiongozi wa dini huyu alienda mbali na kumwita askofu mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania kwamba ni Nabii Tito. Akasema maneno yafuatayo na namnukuu: huwezi kutuletea maagizo yanayofanana na Nabii Tito halafu tuyatii. We will never obey you. Na haiwezekani, akaendelea, na haiwezekani uwe baba katika nyumba kila siku unasema kwamba mimi ni baba, mimi ni baba. Mwisho wa kunukuu. Tangu siku hiyo sikutaka tena kumsikiliza na sijawahi Ni karibu miezi 8 au so imepita, miezi 6 au miezi 8, sijawahi hata siku moja, hata kwa bahati mbaya, kumsikiliza tena mahubiri yake. Swala ninalopenda kuzungumzia leo hasa ni hatia ya damu. Hatia ya damu. Damu ya mwanadamu au uhai wa mwanadamu ambao uko katika damu ina thamani kubwa sana. Ndio maana Yesu wakati fulani akasema, yafaa nini mwanadamu akaupata ulimwengu wote? Hakusema dunia, ulimwengu wote. Kwa maana nyingine alimaanisha dunia hii tunayoishi na sayari nyinginezo na galaxies nyinginezo, kila kilichomo, kama ni dhahabu, kama ni almasi, kama ni tanzanite, kama ni mafuta, kama ni majengo ya miji mbalimbali maarufu, ikauzwa yote ukapewa, itakufaa nini kama utapoteza nafsi yako, kama utapoteza uhai wako, uzima wako? Uzima, uhai wa mwanadamu ni kitu cha thamani ambacho huwezi kukinunua kwa gharama yoyote duniani na ulimwenguni. Huwezi kukifidia kwa gharama yoyote duniani na ulimwenguni. Na vile vile hata katika hali ya kawaida, vitu vyote vilivyoko duniani vina thamani kwa sababu ya uwepo wa mwanadamu. Ni kwa nini nasema haya au ninamaanisha nini? Kama ukichukua idadi kiasi cha dhahabu kilichopo duniani, tuchukulie tu jambo moja, thamani ya dhahabu iko pale kulingana na idadi ya watu walioko duniani. Ukipunguza idadi ya watu wakafikia nusu ya watu walioko duniani sasa, bila shaka thamani ya dhahabu nayo inashuka. Ukiendelea kupunguza idadi ya watu wakafikia robo, bila shaka thamani ya dhahabu nayo itashuka. Hutanielewa, ngoja niendelee. Ukiendelea kushusha idadi ya watu duniani wakafikia watu 10, kabisa thamani ya dhahabu itashuka, maana wako watu 10 na madhahabu yatakuwa yamejaa kama mchanga. Hakuna ambaye atataka kununua. Ukishusha idadi ya watu ukafikia watu 2, idadi ya dhahabu hakika itakuwa imeshuka sana. Ukishusha idadi ya watu akabaki mtu mmoja, thamani ya dhahabu itakuwa imeshuka mno. Ukiondoa huyo mtu mmoja, thamani ya dhahabu itakuwa imekuwa ni sifuri. Ni kwa nini nimekupa mfano huu? Nimekupa mfano huu ili ujue vitu vilivyoko duniani thamani yake inatokana na uwepo wa mwanadamu, uwepo wa watu. Ukiondoa watu, ukiondoa uwepo wa mwanadamu duniani, hakuna chenye thamani. Basi ngoja niendelee na argument yangu juu ya laana ya damu. Hakuna njia yoyote mwanadamu anaweza akaepuka laana ya kumwaga damu, laana ya kuondoa uhai wa thamani ambao Mungu amempatia mwanadamu. Na kabla sijazungumza kwa mazungumzo yangu mwenyewe binafsi, labda ningependa tu nisome katika Biblia kisa kimoja. Utafuata katika part 2 ya video hii.